Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mwezi wa 9 niko kule nyumbani nikilaunch kampeni yangu ya MCA. Sasa nimeona watu hapa wanatupigia kelele mingi na catwalk mingi, ati sijui George Natembeya hawezi. Bwana, wacha nikuambie, kwenda tafuta kabila yako, enda uendorse yeye. Sisi mtu ambaye tunajua kule Western ni mtoto wetu anaitwa George Natembeya, na mimi siogopi kusema hii. Sisi kama jamii ya magharibi tumeteswa kwa muda mrefu. Tunapigia watu kura, wanapeleka maendeleo kwao. Tunapiga kura, wanapeleka airport. Tunapiga kura, wanachukua reli wanapeleka kwao, ati sikuje kule Kakamega. Mimi nataka kuwatangazia nyinyi watu, sisi saa hii Mungu ametusaidia, Joshua ako huko, na sisi 2027 mahali atasema tunapiga kura, tutamwagika kama nzige. Hapo ndio tutapiga kura yetu.
Akisema kwa Ruto, akisema kwa Ruto,
Huyo George Natembeya sio wa kuchezea. So mimi nataka kuambia jamii yetu, mtoto wetu Wanyonyi amerudi Bungoma.
akisema kwa Ruto.
Hapa Nairobi sisi kama jamii tuko yatima, inafaa tutafute Mluya asimame ugavana. Na mimi nataka kuambia jamii yangu, msidanganywe ati muende kuunga mkono jamii ingine, mtaumia hii Nairobi. Hii Nairobi lazima tutembee kiukabila, na mimi nasema hapa ukweli. Wewe ukiangalia hapa Nairobi, kama tungekuwa na timu kama ugavana, ukienda hapo kwa ofisi ungepata mtoto wetu hapa anaongea Kiluya kidogo, mnaponga Kiluya. Wewe acha nikuulize, wewe ukichagua kabila ingine huko, hata kwa geti utafika, watakuongelesha Kijaluo, unaenda wapi? Bwana, tuambiana hapa ukweli. Mimi saa hii nimesema Mluya mwenye ako tayari kusimama ugavana Nairobi atangazwe mapema.
Na ule ako karibu.
Mimi na yeye hatutakubali tena jamii yetu.
Sakaja ni kabila gani?
Sisi kama jamii ya Western, we are second populated in Nairobi, followed by Kikuyu, followed by Kikuyu.
Sakaja ni kabila gani?
Na mimi nataka kuambia hawa mandugu zetu wa Kikuyu, sisi tunawapenda kama jamii ya Western, na nyinyi kama Wakikuyu, sisi kama Waluya, ni shetani alifanya tukaweza kuunga mtu mwingine mkono.
Ndio hiyo.
Saa hii Mungu ametufungua macho.
Wapi?
Hawa watu wa Mount Kenya ni watu waungwana, na mimi ninajua kama kuna gavana anataka kiti ya ugavana achukue Mluya akuwe chini yake, sisi twende huko tuingie ugavana. Lakini maneno ati ya kukuja hapa, hii maneno ya kukuja hapa ati sisi tulipikisha Kidero tena tuongeze mtu mwingine, hakuna.
Gavana ni Onjili. Gavana ni
Bana befwe khembabolele bwangali bakhwinyayilekho muda muleyi sana.
Babu. Gavana ni Babu.
Sayi mbakho Muluya yesi yesi okhocha khupila omundu ukundi kura tawe.
Babu. Onjili.
Afadhali banange sese omundu mubi, lakini bana befwe mwakhapa luyo kana abolile esese ngomwana Muluya wa Nairobi, we are going to follow the person we want.
Babu kila siku. Babu. Babu. Babu na sababu kila siku.
Lakini mtu atakuja hapa kutuambia oh, sijui ti huyo babu mwenye mnataja, acha sasa niwaambie sababu mnataka niwaambie, mnanisukuma.
Babu. Sema.
Huyo babu mnataja, wacha niwaambie, hakuna mahali anaenda, na nawaambia, na sisi wacha tuwaambie, sisi kama jamii ya Waluya tuko namba 2, Wakikuyu namba 1.
Sema itoke. Sema. Anaenda. Anaenda. Sema itoke. Eh?
Sasa acha niwaambie, nyinyi ni namba 4, mjipange mkuje.
Sema.
Hawa Wakikuyu na sisi tutaungana tuone mahali munaenda.
Gani?
Bwana, msitutishie hii Nairobi.
Gani?
Na mimi ninawaambia mtabaki na nani? Mtaambia babu ashapita na anguke. Nyinyi si tunawajua. Sasa mimi nataka kuambia babu, wewe ni mtu mzuri, kijana mwenye ako na akili, rudi MP hapa, mimi nitakupigia, lakini ugavana hakuna.
Babu kwa sababu. Babu kwa sababu. Jukuu.
Mjukuu hapo sasa.